Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe. Mungu wetu atuponye upofu wa macho. Tuna fursa ya ibada ya leo na Mungu wetu amekuwa mwaminifu akinena nasi katikati ya hizi siku 10, na anatuponya katika upofu wa macho yetu ili tuweze kuona. Na hivyo karibuni katika somo linalosema ukaguzi wa vipaumbele vya imani. Vipaumbele vya imani, na tunaenda katika swala hili ukaguzi, katika somo hili ukaguzi wa vipaumbele vya nini? Vya imani. Neno linalobeba somo hili limetoka katika waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 na mstari wa 4. Kila kitu kilichozaliwa na nani? Na Mungu hushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Kilichozaliwa na baba na mama hakitashinda ulimwengu. Kinachoshinda ulimwengu ni kile kilichozaliwa na nani? Basi tarudi kidogo hapo. Na kwa sababu hiyo niwakaribisheni kuangalia vile Mungu anavyozaa watu ili washinde ulimwengu. Hiki ndicho kitu ambacho wewe na mimi tunapaswa kufahamu. Siku moja, soma pamoja nami katika Luka Injili sura ya 13 na ule mstari wa 22 hata mstari wa 28. Luka Injili 23.
Anasema, naye alikuwa akipita katika miji na vijiji akifundisha
Anasema Yesu huyo akifundisha mijini na wapi?
na vijijini,
Na vijijini. Yaani Yesu alikuwa anapita mjini na alikuwa anapita pia na wapi? Akifundisha akiwa njiani kuelekea wapi?
Katika safari yake kwenda Yerusalemu.
Akienda Yerusalemu.
Mtu mmoja akamuuliza,
Mtu mmoja akamuuliza,
"Je, Bwana,
Bwana,
watu wanaookolewa ni wachache?"
umesikia hilo swali? Mtu mungapi huyo?
Mmoja.
Anamuuliza Yesu, Bwana, watu wanaokolewa ni wachache? Hilo ni swali. Nyie mnalionaje? Swali ama sio swali? Oh, maswali yanaulizwaga hivyo. Mimi naona kama ana majibu, kwa sababu angeuliza hivyo wanaokolewa ni wengi ama ni wachache. Lakini mbona hajasema wengi? Amesema hivyo wanaokolewa ni wachache. Nani alimwambia? Kwa hiyo ni kama vile anajibu, ila anataka usahihi wa jibu kutoka kwa mwalimu. Je, Bwana, watu wanaokolewa ni wachache? Yesu akamjibuje?
Akawaambia,
Yesu hakumjibu yeye peke yake, badala yake akatoa jibu kwa wote ule mkutano.
jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba.
Weka bidii, pitia mlango ulio nini?
Mwembamba.
Ni mwembamba lakini unapitika. Ni mwembamba lakini unapitika. Huo mlango ni mwembamba lakini unafanyaje?
Unapitika.
Unapitika. Jitahidi. Kwa nini anasema hivyo msomaji?
Kwa maana nawaambia kwamba wengi watataka kuingia
Wengi watataka kuingia wasiweze.
wasiweze.
Hey, Yesu anatia moyo, jitahidi, pitieni mlango ulio nini? Wengi watataka kuingia wasiweze. Hata leo ukiuliza wangapi wanataka kwenda mbinguni, tutanyosha wote. Lakini ukiuliza swali wangapi wana uwezo wa kuingia, huenda kuna haja ya kila mtu kuangalia nani atanyosha. Kama ni swala la kutaka, wengi. Lakini kama ni swala la uwezo, wangapi wana uwezo? Ndio hoja iko hapo. Endelea msomaji.
Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufunga mlango,
Na Yesu anajitaja kama mwenye nyumba. Aha.
nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango,
Wakina nani hao sasa? Wakina nani wanasimama nje?
sisi
Kwa sababu ni ule mkutano waliokuwa na yeye. Unajua wameacha kilimo, wameacha ufugaji, wameacha shughuli zao na mkutano mkubwa. Alafu Yesu anasema ni anaona kuna watu hapa watafungiwa nje. Hasemi wale ambao hawajamfuata, hawa wanaomfuata. Nanyi mtafungiwa nje. Wakifungiwa nje wanakata rufaa. Wanakataje rufaa?
mkisema, E Bwana, tufungulie, yeye atajibu na kuwaambia, siwajui mtokako.
Tufungulie. Hautujui tunakotoka. Wakasemaje tena?
Ndipo mtakapoanza kusema, tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulifundisha katika njia zetu.
Ndio. Sawa. Tulikula pamoja na wewe. Kama hivi unavyoona tunakula neno la uzima hapa. Tulikuwa na wewe tunakula. Halafu ulifundisha katika njia zetu, ulifundisha pamoja nasi katika njia zetu. Halafu Yesu anawaambiaje?
Naye atasema,
Unajua anawaambia hivyo na afungui mlango, wako nje, yeye yuko ndani. Akawaambiaje mwenye nyumba?
nawaambia siwajui mtokako,
Sijui mnakotoka nyie.
ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu.
Yaani ninyi wote ni wadhalimu, wote. Ndipo msomaji,
Ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno,
kilio na kusaga meno,
mtakapomuona Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mmetupwa nje.
wakati ninyi mmetupwa nje ya ufalme. Hao watu walikuwa na sifa ngapi? Moja, walikula na kunywa pamoja na Yesu. Mbili, Yesu alifundisha katika njia zao, ila wakadhani wanavyo vipaumbele vya imani, kumbe ni wadhalimu, watafungiwa nje. Lakini aliwatia moyo, piteni katika mlango ulio mwembamba, wengi watataka kuingia wasiweze. Kwa nini anasema hivyo? Injili ya Yohana sura ya kwanza na mstari wa 12 na 13. Kwa nini anasema walitaka lakini hawakuweza? Ukaguzi wa vipaumbele vya imani.
Anasema katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 na 13, bali wote waliompokea
Nasema aha, wote waliompokea
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Ndio wale waliaminio jina lake,
Hao ni wale wanaoliamini jina lake.
waliozaliwa si kwa damu,
Walizaliwaje? Hawajazaliwa kwa damu hao, wala sio mapenzi ya mwili
wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
wala ya mtu, walizaliwa kwa Mungu. Kwa hiyo anaposema wengi watataka kuingia wasiweze, hapa tunaambiwa hivi, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hiyo nini kinasemwa hapa?
Kama walitaka na wakakosa uwezo, basi shida yao ni moja, hawakumpokea. Unajua leo tuna dunia ambayo inachangamkia sana vitu vya Yesu, lakini sio Yesu mwenyewe. Umesikia nilichokieleza? Dunia hii ina watu wengi wanaochangamkia nini? Wanachangamkia nguo za Yesu, wanachangamkia. Kwani unafikiri kuna tofauti yoyote? Wale askari walipigia vazi lake kura, si ndio? Walichangamkia vazi lake ama hawakuchangamkia? Walikuwa na haja na Yesu, lakini walichangamkia nguo yake. Yaani unaweza ukachangamkia vitu vya Yesu mno, na wewe ukafikiri umemchangamkia Yesu, kumbe unachochangamkia ni nini? Ni vitu vya Yesu. Ukiugua unapona. Kwa hiyo unachangamkia utabibu wa Yesu. Ukilima, ukifanya biashara unapata faida, unasema Mungu ni mkuu sana, kumbe unachangamkia vitu vya nani tu? Vitu vya Yesu, ila yeye huna habari naye. Kwa hiyo ikiwa hao watu waliishia kutaka hawakakosa uwezo, maana yake hawakumpokea Yesu. Kama wangempokea, Biblia inasema kila anayempokea huwa anapewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Na hao ni nani? Waliozaliwa kwa Mungu, sio kwa mapenzi ya mwili wala kwa mtu. Hao ndio waliaminio jina lake. Usisahau lile fungu tulilobeba ujumbe wa leo. Huku katika kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda nini? Ushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Na unaona hapa pia anaeleza waliaminio jina lake, wanaoamini jina lake. Na jina ni tabia. Wale wanaoamini tabia yake, na hao waliompokea anawapa uwezo. Hicho ndicho kinachozungumzwa. Kwa hivyo hili kundi la kwanza wanakula na kunywa na Yesu, wanamsikia anafundisha, lakini ni wadhalimu, hawataingia. Ukizungumzia meza ya Bwana, tunakula mkate na tunakunywa. Ukizungumzia mafundisho na neno la Bwana, anafundisha katika njia zetu. Lakini Yesu alisema hawa watu ninapaswa niwasaidie. Hoja sio nilisikia unafundisha ama nilishiriki mkate na divai. Hoja ni hii, umempokea ama unachangamkia vitu vyake. Kundi la pili la watu ambao hawataingia, kwa lugha nyingine watakosa uwezo. Mathayo sura ya 7. Ukaguzi wa vipaumbele vya imani. Mathayo 7 mstari wa 21 hadi 23.
Anasema, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
Nasema ndio, sio kila mtu anayesema hivyo.
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Yule anayefanya mapenzi ya Baba aliye mbinguni. Lakini kutamka tu Yesu ni Bwana, ni Mwokozi wangu, ninamshukuru sana, Mungu wangu ananipenda, hayo hayamtishii mtu yeyote. Yaani mbingu hazina habari nayo kabisa. Ila ni wale wafanyao mapenzi ya nani? Wale wanaoyaishi, wale wanaoyatenda. Wakati tunajifunza hapa kukua katika nini? Kuwa katika Kristo. Msisitizo ulikuwa mkubwa kabisa, ni kutii, ni kutekeleza. Sasa anasema sio kila mtu aniitaye Bwana Bwana, eti tukisema Yesu ni Bwana eti amekuwa Bwana wangu. Nasema hakuna, hakuna. Ni yule anayetii mapenzi ya nani? Na unajua ndio maana hata hatuelewi, mtu anasema huyu ni bwana yangu, lakini hana utii kwa mume wake, naye anamuita bwana. Unajua nini maana ya bwana? Kuna walioolewa humu. Unajua unaweza ukazoelea neno mpaka hata usielewe unachokisema ni nini.
Na ndio maana unasikia watu ni washerati, wazinzi, lakini anaambiwa hey, huyu ni bwana yangu. Una mabwana wangapi sasa? Na Yesu alisema huwezi kutumikia mabwana wangapi? Wawili. Kwa hiyo mtu anasema huyu ni bwana yangu, lakini anamsikiliza baba yake kuliko mume wake, anamsikiliza mama yake kuliko mume wake, eti naye anasema huyu ni bwana yangu. Sijui huku Idete. Mwisho ananiambia pasa, kweli nitamtii namna hii kuliko baba yangu na mama yangu? Kwani Yesu amesemaje? Waache baba yako na nani, halafu ambatane na nani, nao utakuwa mwili. Umewahi kusikia Yesu anasema utaambatana na baba na utakuwa mwili mmoja na baba yako, utaambatana na mama utakuwa mwili mmoja na mama. Hata ulipokuwa tumboni mwa mama haujawahi kuwa mwili mmoja. Hiyo ndio sayansi ya Mungu ya ajabu sana. Wewe ukiugua malaria, mtoto hana malaria tumboni. Usije ukafikiri kwamba mlikuwa mwili mmoja, hamna. Wana njia tofauti. Na ndio maana kama mtu, hata kama nikiugua mimi virusi vya ukimwi, ninavipata kwenye ile njia za wakati wa kuzaliwa, ndipo pale mishipa inapoachika na kugusana kwa kufanyika. Vinginevyo ndio maana ukizingatia wataalamu, ataugua tu huyu mama, lakini mtoto hana nini. Usije ukafikiri ni mwili mmoja, hakuna. Kwa hiyo anasema sio kila mtu anayeniita Bwana Bwana halafu na mimi nakuwa bwana yake. Hakuna. Hao ni wa maneno tu. Wale wanaotenda mapenzi ya Baba yangu, hao ndio wanaoniita Bwana kwa halali. Kwa mtu akisema Yesu ni Bwana, Yesu ameniokoa, ni mwokozi wangu, Yesu anasema una uhakika? Kwa nini? Soma usikie, malizia mpaka 23.
Wengi wataniambia siku ile,
Unaona lugha hiyo tena narudia, eh? Wengi watamwambia siku ile,
Bwana Bwana,
Bwana, Bwana,
hatukufanya unabii kwa jina lako,
tulifanya unabii, maana yake tulifundisha,
na kwa jina lako kutoa pepo,
na tulikemea pepo kwa jina lako,
na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
na miujiza mingi kwa jina lako zilitendeka kwa huduma zetu.
Ndipo nitawaambia dhahiri,
Alafu Yesu anasema nitawaambia wazi wazi,
sikuwajua ninyi kamwe,
ninyi sijawahi wajua kabisa,
ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
ninyi wote ni watendao nini?
Maovu.
Sasa watenda maovu ni nani hao wanatajwa? Walifundisha neno lake, waliona huduma ya uponyaji ikifanyika kupitia kwao, miujiza mingi. Halafu mapepo yalitoka kwa jina la Yesu. Na unajua siku hizi ukisema miujiza leo una wateja wengi. Yaani foleni ya kukuona itavuka Makambako. Labda tu uache, maana utakosa muda wa kula. Na ndio maana unaona TV hizo, wanaoangalia TV zile channel za miujiza, unaona tu pokea muujiza wako. Na Ibilisi alishajua watu wana matatizo ya afya, watu wana matatizo, ni wagonjwa, watu wana matatizo ya kiuchumi, na utaona wanatembeleaga mambo mawili. Wanaangalia uponyaji, wanaangalia uchumi. Na ukiwa na Yesu lazima uwe na uchumi wa juu. Ndicho wanachowaambia wanadamu. Ukiwa na Yesu lazima hakuna ugonjwa utakaougua. Hauna ugonjwa. Kwa hiyo yeye anaposema ukiwa na Yesu uchumi wako unakuwa sawa. Lakini ni hao hao ambao sadaka zote ni za kwake. Unanisikia? Mimi nafikiri angelikuwa yeye kwa kuwa na Yesu zaidi asingechukua sadaka kutoka kwa watu. Ndio hivyo. Na wanakuaminisha ujue ukiwa na Yesu hauwezi kuugua, maana Yesu atatibu kila nini? Kila ugonjwa. Na unajiuliza ni Biblia gani unasoma? Ipi? Hiyo Biblia ambayo wanasema Wakristo hawawezi ugua, ya wapi? Na kama ukiomba usipone, basi wanasema wewe huna Yesu, imani yako haiko namna gani? Na watu wakaamini hivyo. Kwa hiyo kuna madhabahu za kuvunja laana za wazazi.
Madhabahu za kuvunja mikosi, madhabahu za kuvunja sijui nini. Kwa hiyo unaona wanafanya huo usanii ni upigaji ramli tupu kwa jina la Yesu. Hayo ndio yanayofanyika na watu wanajaa hivi. Waswahili wanasema nyomi ya watu. Haleluya, Bwana atukuzwe. Watu wanaona namna hiyo. Kwa hiyo wakitaka kupanda cheo, Yesu yuko wapi? Unipandishe cheo. Kwa ajili ya watoto, Yesu uko wapi? Nipate watoto. Maana lazima ukiwa na Yesu mambo yakae vizuri. Na Yesu anasema hao watu wa kundi la pili wanasema wao sio tu walikula na kunywa, walishiriki kazi ya Yesu. Moja, mbili, walikemea mapepo yakatoka. Tatu, walifanya miujiza mingi. Kwa hiyo ikiwa akilini mwako unadhani miujiza ni tiketi nzuri ya kujua huyu ni mtu wa Mungu, umekosea. Yesu anasema nitawaambia wazi wazi, sikuwajua ninyi, ondokeni ninyi mtendao maovu. Kundi la watu wa pili, namba mbili, ambao Yesu anaeleza ya kwamba watakuwa hawana vipaumbele vya kiroho ni wale wanaomfuata kwa sababu ya miujiza, ishara, maajabu. Kundi la kwanza tuliosoma kwenye Luka ni watu ambao walipata fursa ya kushiriki. Wao wakipata huo baraka ya vitu vya Bwana, wanashiriki huduma za Bwana wakifanyiwa. Lakini pia Yesu amefundisha katika wakisikia. Lakini kundi la pili walishiriki wao kufanya. Kundi la kwanza walitendewa, kundi la pili walitenda. Kundi la tatu, na kabla sijaingia kundi la tatu, angalia hapa kundi la pili hili, wale ambao wanaweka akili yako ni miujiza. Injili ya Yohana sura ya 2 na mstari wa 23 na mstari wa 24. Ukaguzi wa vipaumbele vya imani. Unaweza ukachanganya imani na vitu vya ovyo kabisa usipoangalia.
Anasema hata alipokuwapo Yerusalemu kwenye sikukuu wakati wa Pasaka,
Anasema alipokuwa Yerusalemu kwenye sikukuu wakati wa Pasaka,
watu wengi waliamini jina lake.
watu wangapi?
Wengi
Umesikia? Waliamini jina.
lake
Walipofanyaje msomaji?
walipoziona ishara zake alizozifanya.
Ukiishia hapo unasema Yesu aliaminiwa na watu wengi Idete. Watu wanamwamini Yesu Bwana. Watu wengi. Hapo umeishia tu mfungu la 23. Sasa msikilize yeye mwenyewe alichosema.
Lakini Yesu hakujiaminisha kwao,
Yesu hakujiaminisha kwao.
kwa kuwa yeye aliwajua wote, na kwa sababu hakuwa na haja ya mtu kushuhudia habari za mwanadamu, kwa maana yeye mwenyewe alijua yaliyomo ndani ya mwanadamu.
Aliwajua wote. Ndio. Kwa hiyo wakati wa Pasaka wale watu waliamini kwa sababu gani? Walipoona muujiza. Watu wengi wanaomwamini Yesu kwa sababu ya muujiza, alafu wakafikiri wanaamini, hamna lolote. Yaani mbingu hazitatuamini ng'o. Na hiyo ndio watu wengi wanaokomaa na vitu hivyo. Watu wengi waliamini jina lake walipoona muujiza aliofanya siku ya Pasaka. Ukimuuliza Yesu, ulipata watu wengi safari hii, anakuambia wakina nani? Hao, si waamini ng'o. Pale ni watafsiri tu wametumia neno, lakini Yesu hakujiaminisha kwao. Kule wakasema walimwamini, huku Yesu hakujiaminisha. Lakini neno lile lile pisteuo lenye maana ya waliyemwamini, halafu Yesu hakuwaamini. Unajua hoja niwaambieni, sikiliza. Hoja sio kwamba wangapi wanamwamini Yesu hapa Idete. Hilo swali halinaga faida kabisa. Halilipi hata senti 5. Haimsaidii yeyote. Yaani kusema wangapi wanamwamini Mungu hapa? Halina maana. Swali lenye maana ni hili, wangapi wana hakika Yesu anawaamini? Umesikia hiyo swali?
Yaani ukiwa hapa una uhakika Yesu na yeye yuo, wewe nao uko miongoni mwa wanao waamini hapa Idete. Lakini kukomaa, mimi namwamini Yesu na ngonjera za kutosha, haina maana. Wale watu wengi waliamini jina, lakini Yesu hakufanyaje? Hakuwaamini. Wewe si utafuatilia Biblia uone anachokieleza wale ambao Yesu anawaamini. Uliwahi kusikia Yesu anamwambia shetani siku ile? Akamwambia unatokea wapi? Asema mimi natokea huku na kule nikizunguka katika dunia. Halafu Yesu akasema ehe, umemwona Ayubu huko? Kwani shetani ndio alimtaja Ayubu? Hamna. Yesu Mungu ndiye aliyemtaja akasema umemwona huko, umekutana na Ayubu. Ni kama anamwambiaje, tanga tanga kila mahala. Hakuna mtu, kuna mtu anaitwa Ayubu huko, utachemsha. Yaani Yesu, ile lugha ya Kiebrania inachosema ni hivi, mbingu zilikuwa zinajigamba kwa sababu ya Ayubu. Ninamwambia wewe tishia wengine, chezea Ayubu wewe. Unatoka mkavu. Halafu shetani akasema, ha? Ayubu kitu gani? Si ni kwa sababu umemlinda, umebariki kazi ya mikono yake, umempatia watoto, familia nzuri, afya yake iko sawa, ndio maana anaonekana anakusifu kwa nyimbo, anakuhubiri, anafanya hiki na kile. Ruhusu basi hivyo vitu viondolewe uone. Yesu akasema, Ayubu hajawahi kuniabudu kwa kuchangamkia vitu. Ayubu hata hivyo vitu ukiviondoa bado moyo wake utakuwa na mimi. Sasa nenda, ila usiguse uhai wake. Shetani akayakoroga sasa, akatengeneza mazingira. Eti wanakuja majeshi ya Wakalidayo. Hawakuwa Wakalidayo wale, ni yeye mwenyewe ametengeneza mazingira. Mara vikosi vya Washami, oh, mara upepo umevuma nyumba. Hakuna cha upepo, ni yeye mwenyewe. Sasa majeneza yako hapo 10, kuanzia mtoto wa kwanza mpaka wa mwisho, na unazika watoto wako wote siku moja. Wale wataalamu wa kukopi na kupesti. Bwana alitoa, Bwana alitwaa, jina la Bwana lifanyeje? Saa hiyo unafikiri aliyefiwa huwa anasema maneno hayo? Ni wale wanaoandika historia ya marehemu ndio wanapatikaga hayo maneno. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lifanyeje? Wewe jaribu tu hata kwenye msiba umefiwa, alafu ukasikia Bwana ni mwema, usikilizie kama watasema wakati wote. Saa nyingine watu wanazungumza kauli ambazo ni kama tu tumekaririshwa vile, tumesetiwa. Hiyo ukimwambia mtu Bwana ni mwema wakati wote, wakati wote. Saa hiyo anaumwa uone kama atasema ni mwema. Saa hiyo amefiwa aone kama atasema ni mwema. Kwa hiyo tunazungumzaga vitu ambavyo kwa hiyo ina maana nikifiwa huwa Mungu anakoma kuwa mwema. Hii nayo ni dharura, hujui kwamba watu wanakufa. Ina maana wewe utahudhuria tu misiba ya familia zingine, kwako hawatakufa. Eti ndio Wakristo wa siku hizi hao. Mungu wangu imekuwaje? Kwa nini imekuwa hivi? Wakati huo unahudhuriaga misiba. Kwa hiyo wale wanaokufa wale ni wao unaonaga ni nini? Ni kobe hao. Kwa hiyo kama wanakufa kwa fulani, maana yake na kwako watafanyaje? Watakufa. Sasa Ukristo wa siku hizi eti hiyo nayo wanaona ni tatizo. Kwa nini Mungu wangu? Kwa nini amekufa huyu? Na sasa aliyokufa huyo ndio alikuwa analeta vitu, unapokea, unaimba nyimbo mpaka unanyanyua visigino kanisani. Kumbe ilikuwa ni M-Pesa ndio inanyanyua visigino. Wewe unafikiri kwamba neno la Bwana, kumbe ni M-Pesa. Saa nyingine umeona mtu amechangamka hapa, mbona wengine kama amekasirika, unasikia watu wa Mungu, mbona mjachangamka? Changamkeni. Wanachangamka nini? Hawana hawana M-Pesa. Maana wakishapigwa jeki na M-Pesa wanachangamka. Wanachangamkia nini sasa? Kumbe watu wanachangamkia vitu vyake na sio yeye mwenyewe. Na unajua yule mzee mwenyewe ndio aliyetamka, anazika watoto wake wote, lakini anatamka hivi, Bwana alitoa na Bwana amefanyaje?
Ina maana mimi watoto sijaja nao, Bwana ndio alinipa na ndiye ameruhusu waende. Jina la Bwana lifanye nini? Tafuta mtu huyo kwenye mtaa wa Idete ambaye amefiwa na mtoto wake. Haijakaa sawa, baada ya miezi miwili akafa mwingine. Haijakaa sawa, baada ya mwezi mmoja akafa mwingine. Halafu aendelee kusema mimi nina amani na Mungu wangu. Mtafute huyo mtu Idete, kama sio usanii. Ndio hiyo, ndio Kristo wetu. Shetani Bwana akamwambia, ehe, niambie basi, umefaulu? Anasema, sasa nikwambie kitu, ngozi kwa ngozi, nyama kwa nyama. Maana mtu ukigusa ngozi vitu vyote vinapoteza soko. Alichokuwa naomba ruhusa nikaguse afya yake. Na wewe niwaambie, mtu akiugua hata kama ng'ombe wake alikuwa anampenda atauzwa ili aende kwenye matibabu. Unajua ukiona mtu anasema kitu changu hiki ni kizuri, ana afya nzuri huyu. Akiugua vyote vinapoteza maana. Kama alikuwa na shamba la miti litauzwa. Hivi unanisikia? Cheza na ugonjwa au unausikia? Subiri utakapokukuta. Kwa hiyo shetani akasema ngozi kwa ngozi na nyama kwa nyama, niruhusu niguse mwili wake. Na Yesu akamwambia sawa, nenda uguse mwili wake, lakini usiguse uhai wake. Ndipo akampiga ugonjwa ambao hata mke wake aliona ni afadhali ulale kwa sababu ya maumivu makali usiku na mchana. Anamwambia umeshikamana na uaminifu wako tu, usimkufuru Mungu ile ufe. Ayubu anasema, mama, mbona unazungumza kama wanawake wapumbavu? Unajua wapumbavu sio kwamba hawana akili, manake wasiomcha Mungu. Biblia anasema mpumbavu amesema moyoni hakuna nani. Ayubu alimpa jibu la kiungwana sana. Hajamwambia mama ni mpumbavu, alimwambia naona unajisajili kwenye orodha ya wapumbavu. Unajiandikisha kwenye daftari la wapumbavu mama. Yesu, tupate tu mema tusipate mabaya. Na Biblia anasema katika hayo yote Ayubu hakumwazia Mungu nini? Alishikamana na uaminifu wake. Na unajua mpaka Mungu anamtaja Ayubu kwa shetani, anamwambia sikiliza shetani, fanya chochote kwa Ayubu, hautapata uaminifu wake, atabaki na mimi. Sasa wewe chukua hapo ulipo hapa. Hivi kweli Yesu anaweza akajitapa kuhusu wewe kwa shetani? Kweli kabisa. Yaani Mungu akamwambia Ibilisi, nenda ushughulike na huyu pale Idete. Ukaguzi wa vipaumbele vya imani. Sisi imani yetu inaonekana iko juu wakati mambo yako sawa. Saa hiyo Mungu ni mwema, kwa kweli ni mwema. Ni mwema. Lakini mambo yanapoharibika, vitu vyake vikitoka, afya ikiharibika, mniombee watu wa Mungu. Shetani anataka kujitukuza. Kwa lipi? Yaani wewe kuugua wewe leo saratani ndio shetani anatukuzwa. Wanaugua mpaka wapagani na vichaa wanaugua. Leo wewe kuugua leo saratani ndio naona ndio kuna jaribu gani hapo kwani? Yesu alisema msiogope anayeweza kuua mwili asiweze kuua nini? Roho. Na akaeleza uwe mwaminifu hata kufanyaje? Wewe unatetemekea nini? Ugonjwa. Ndio unaosema shetani anataka kutukuzwa. Shetani anatukuzwa tu tunapomwacha Yesu. Ndipo Ibilisi anatukuzwa. Kwenye yale yote Ayubu aliyopitia, kuna mahali shetani alitukuzwa. Sasa wewe ni dhiki ipi ambayo ikitokea kwako unaona shetani anatukuzwa? Ipi? Shetani anatukuzwa tu unapojiondoa kwa Mwokozi kwa sababu ya dhiki. Ndio maana akasema kwa kuongezeka maasi upendo wa wengi utafanyaje? Utapoa. Lakini mwenye kuvumilia mpaka mwisho, huyo ndiye atakayefanyaje? Ina maana mwenye kuvumilia ni yule ambaye wakati maasi yanaongezeka, yeye bado yuko anda, bado anamtazama Yesu kwa tabasamu. Wakati maovu yanaongezeka, yeye yuko miguuni pa Kristo. Sasa hii ndicho kinachoelezwa. Na hivyo anaeleza juu ya jambo hilo. Anachokieleza ni nini? Watu wanaochangamkia vitu vya Yesu hawawezi kabisa kuushinda ulimwengu. Siku zinakuja afya itaharibika, Zinakuja, uchumi utabadilika. Zinakuja, mahusiano yatabadilika. Kama hivyo vitu ndio vilikuwa vinakufanya uonekane una Yesu, jipange. Ndicho alichosema, wengi walimwamini lakini yeye hakuwaamini. Ninarudi tu hivi kwamba hoja sio wangapi wanamwamini Yesu. Hoja ni hii, wangapi wana hakika Yesu anawaamini? Hilo ndio swali linalolipa. Kwa hiyo ukijiuliza kwamba hivi Yesu ananiamini kweli, ukifanya tathmini ukakagua hivi ni vitu gani vinafanya wewe uitwe Mkristo, uache kazi za leo, wenzako wako shambani wanaotesha wanapalilia, hawatavuna kwani? Nauliza hivi, wale wanaolima leo wakipanda hawataivisha? Maana ingelikuwa wakipanda siku ya saba waivishi, tungesema ni hasara tu wanakwenda kupata. Tafadhali nikae tu kanisani, maana hata nikienda shambani hakuna kitu utafanyaje? Nitapata. Lakini wanaoenda shambani, hata wakilima kwa ng'ombe, wakilima kwa matrekta, wakaotesha, wanaopalilia, wanaopuliza magugu dawa zao zinaua na mimea inastawi na mavuno yanakuja na wanavuna. Sasa kilichokufanya wewe uache hizo kazi za kupatia mkate na maisha uje kanisani ni nini? Je, ni mkumbo? Utaendelea kuwa na mkumbo huo mpaka lini? Yaani umeacha shughuli za maisha unakuja kwa Yesu, lakini hata hivyo huaminiki na yeye. Utakuwa una akili? Hiyo ni akili kweli? Jamani, tuseme tu kweli, hiyo ni akili? Haina akili yoyote. Kama ni mfanyabiashara, watu wakifungua maduka, si wateja wanakuja, wananunua ama wanunui? Si unaweka hela wapi? Mfukoni. Maisha ya familia yanafanyaje? Yanaenda. Hata leo ukiamua kufungua duka, wateja wanakuja, bidhaa inachanganya, hela unapata. Sasa umefunga biashara yako, umekuja kanisani, lakini bado Yesu hakuamini. Tutakuwa tuna akili kweli sisi? Nauliza tu, tutakuwa tuna akili? Kwa nini tupate hasara mara mbili, tukose mbinguni na hela ya kitambo ya miaka 60, 70, 80 nayo hatuyapati? Wenzako wanakunywa pombe mpaka wanaogelea. Wenzako wanalala na wanaume na wanawake huko, akimwona huyu anasema huyu ni saizi yangu. Wewe unafanya kwa kificho kificho, mara mara moja kwa mwezi kama kikojozi. Sasa tabu yote ya nini? Kama unataka zinaa, si uzini tu vizuri. Hey, jamani, fanya kama msosi. Uamue kuoa Idete nzima, oa Mapinduzi nzima, oa kule Mji Mwema, mpaka wajue kwa kweli tuna kadume. Kadume ka mbegu kako huku. Sasa wewe hata Sulemani alijaribu 1000. Sasa unajidai nini? Zinaa umo, kwa Yesu nao unajitahidi kwenda. Ni nini unafanya tu kama sio ujinga wa ajabu sana? Yaani bado dhambi unataka, alafu umejifunika kwa ni nini inasaidia? Si uamue tu uache kwanza uendelee na maisha ya dhambi kuliko ukae kwenye kanisa humu lakini dhambi hutaki kuacha. Inamlipa nani humu? Yaani kuwa wingi wetu hapa ndani lakini ni wingi kwenye dhambi namo tumo, inamlipa nani sasa? Mimi nafikiri tumetoka kule tunamkimbilia Yesu kwa sababu hatutaki kuangamia na dunia. Sasa hawa dunia kweli tukikaa nao meza moja, hao hao baba na mama, shangazi na mjomba, dada na binamu, sijui na kaka na nani, hivi kweli wanaweza wakasema sisi tumeiacha dunia? Si wanatuangalia wanasema wewe tuendage tu. Injili ya Yohana sura ya 6 kundi la 3. Hili la pili ni miujiza. La kwanza ni wanaofurahia kupewa huduma na Yesu za neno la Bwana, wanaogelea humo ndani ya kanisa, wanajisikia kuitwa Wakristo lakini hamna lolote. Kundi la pili wanafanya mapenzi haya ya kuhubiri, fanya kazi ya kusema pepo toka, fanya habari ya miujiza mingi, lakini Yesu hawajui, na wanachangamkia sana miujiza kuliko yeye. Na kundi la tatu analitaja mwenyewe pia, Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 24 hadi 26.
Anasema,
Anasema
basi mkutano walipoona ya kuwa Yesu hayuko huko wala wanafunzi wake, Waliingia mashuani wenyewe, wakaenda Kapernaumu wakimtafuta Yesu.
Wakifanyaje? Wanaume na wanawake hao wanapanda nauli, ingia kwenye boti, tunaenda kumtafuta nani?
Yesu.
Yesu. Si unaona wana ajenda nzuri? Hey. Mtu anatoa nauli anaenda kumtafuta Yesu, anaenda mpaka Makambako, mlima na mabonde, mlima na mabonde, na mvua zikinyesha unasema tutafika. Lakini mtu ana kiu anaenda kumtafuta nani?
Yesu.
Bahari ya Galilaya nayo ilikuwa na milima na mabonde, inaweza ikachafuka ghafla. Ikiwa shwari, unaona hata ukitandika mkeka utalala juu ya bahari. Ikibadilika. Sasa unaona watu na familia zao eti wanamtafuta nani? Wamelipa nauli na inawagharimu katika bahari ya Galilaya. Soma usikie basi.
Hata walipomwona ng'ambo ya bahari, walimwambia,
Siku ya pili walipomwona Yesu akamchangamkia.
Rabi, wewe umekuja lini hapa?
Umefika lini hapa mwalimu? Tumekutafuta. Lakini Yesu ni mkweli. Ngoja uone alivyowaeleza.
Yesu akawajibu akasema, amini amini nawaambieni,
Akasema, mkubali na msikubali, ukweli ni huu. Ndio maana yake. Aha.
ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara,
Si kwa sababu gani? Ninyi sio wanaofuata ishara. Aha.
bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba.
Lakini ni swala la tumbo. Nyinyi mnachangamkia msosi. Unajua siku ile ng'ambo yake, ile siku ya pili yake kule nyuma, aliwahudumia wanaume tu 5,000 kwa mkate, mikate miwili, mikate mitano, samaki wawili. Kwa hiyo walipokula wakashiba, hapo hajahesabu wanawake, hajahesabu, yani ilikuwa ni zaidi ya 5,000, watu walikuwa ni wengi. Lakini mikate mingapi? Mitano, na samaki wangapi? Wakala mpaka vikabaki. Watu wakasema, hey, kumbe ukiwa na huyu huna kesi ya njaa. Kwa hiyo wakamwona Yesu kama kiwanda cha mikate kinachosafiri. Tukiwa na yeye shida ya njaa bai. Hey, watu wakachangamkia vitu vyake, wanaamua kutoa nauli, wanalipa, waingia kwenye usafiri, wanamtafuta Yesu. Kumbe hoja sio wampokee Yesu, ila vitu vyake. Na Yesu ni mkweli, akasema niwaambie ukweli, ninyi kuhangaika kwenu kote sio ishara, shida yenu ninyi ni msosi. Mtu anapoomba na kufunga kwa ajili ya kufaulu mtihani, kwani hapo ni swala la uzima ama mauti? Si ni msosi hapo au ni nini? Mtu anapofunga na kuomba ili apate ajira, ni msosi sio msosi? Yaani ukiviangalia vyote ni msosi. Na ndivyo utakuta watu wanahemea juu juu kama wana COVID. Na wanavyohemea ni tumbo tu. Unajua tumbo linaweza kukufanya ukawa mjinga hujawahi ona. Yaani ukachangamkia sana vitu vya tumboni. Na watu wako tayari kumpima Yesu kama anawapenda kwa sababu ya biashara zao, kwa sababu ya kilimo, kwa sababu ya hiki. Na hivyo vitu vikiondoka tu, maana yake msosi umefanyaje? Umeondoka. Mtu anasema Mungu mbona unipendi? Msosi. Kagua vipaumbele vya imani. Unaweza ukafikiri unamfuata Yesu, umempokea Yesu, kumbe unachangamkiaga vitu vyake. Yesu anawaambia nini? Mnachangamkia msosi. Watu wazima. Eti sisi tulioko hapa kanisani, Yesu akituangalia anasema sisi tumekuja hapa ibada kwa sababu ni msosi tu. Mimi siwezi nikajua wewe kilichokuleta ni nini. Kama hoja ni uzima wa milele, hicho ndicho Yesu anachotafuta. Lakini kama ni masuala ya msosi, mbona hata wasiomwamini Yesu wanakula? Hivi ninyi hamjawahi kuona jamani? Kwani wote wanaomwamini Yesu ndio wanavunaga tu chakula? Ndio wana afya njema? Mbona wengine tumewaacha hapo wanaendelea na shughuli zao, wana afya njema na hawana Yesu? Kama ni swala zima la kupata watoto, mbona mpaka hata vichaa wanazaa? Wewe unachangamkia tu mtoto kabisa, ulipopata mtoto unachangamka. Na hivyo, yani hivyo ndio vinavyokuchangamsha. Yesu aliwaambia, amini amini nawaambia, ninyi mnamtafuta si kwa sababu mliona ishara, ila kwa sababu mlikula ule mikate mkafanyaje? Mkashiba. Na baadaye aliwaambia, msitendee kazi chakula kinachoharibika. Wakasema ni chakula kipi hicho? Akasema kazi ya Mungu ndio hii, mwaminini yeye aliyetumwa na yeye.
Kwa swala la imani ndilo watu wachangamkie, wasichangamkie. Yaani hakuna chakula kinachojenga imani. Ingelikuwa chakula tunachokula mezani nao kinajenga imani, watu waliohazaliwa siku nyingi wangelikuwa na imani mno. Lakini imani haifuati umri, haifuati. Wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake, hao ndio waliaminio jina lake. Na Biblia ikaeleza pia ya kwamba fungu letu kuu ya kwamba kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako hiyo imani yetu. Sio mkate, sio afya, sio familia, sio cheo, sio, yani kinachoshinda ulimwengu ni imani. Angalia anachokisema katika waraka wa kwanza wa Yohana, soma pamoja nami waraka wa kwanza wa Yohana, alafu usome ule mstari waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari ule wa 9. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 na mstari wa 9. Angalia anachokieleza hapa.
Anasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
Kila mtu aliyezaliwa na nani? Anatenda dhambi? Hatendi dhambi. Umesikia hiyo neno? Umekutana na watu wa Kristo wanabishana, hakuna mtu ambaye hawezi kutenda dhambi, sisi wote tunatenda dhambi. Umewahi kusikia watu wanasema hivi? Wakristo nao akiwemo. Kwa hiyo hapo anatumia nini? Ukiona Mkristo mwenzako mnabishana, anasema hakuna bwana, hakuna Mkristo ambaye hatendi nini? Hatendi dhambi, wote tunatenda dhambi, neema tu ya Mungu. Anasema ehe, ana kirusi huyu. Si sawa na kijana akisema mtu asiwadanganye, hakuna kijana yeyote wa kiume na wa kike ambaye hawezi kuwa mzinzi au mwasherati, hayupo. Anachokuambia ni nini? Mimi si mwaminifu, mimi ni mwasherati. Unanisikia vizuri? Ukisikia kijana yeyote hajaoa, hajaolewa, anakanusha kwamba hakuna ambaye hawezi kufanya ngono zembe, hayupo. Uasherati hayupo, tusidanganyane, hayupo. Huyo amekwambia jibu hili tu ya kwamba haka kanakozungumza ni kazinzi. Maana kama yeye Yesu amemsaidia kuacha zinaa, anawezaje kusema hivyo kwamba hayupo? Tuseme tu kweli, anawezaje? Mnanisikia vizuri? Mnanisikia? Kama ni mwanamke ameolewa akisema niwaambieni ukweli, wanaume hawaaminiki. Huyo mama ameolewa, si ndio? Alafu anasema wanaume hawafanyi nini? Hakuna wanaume wanaoaminika, ni wazinzi. Unajua anachokueleza ni nini? Wa kwanza mzinzi, mume wake. Hajakutajia tu jina. Anachokueleza ni kwamba mume wangu ni mzinzi. Mzinzi namba 2 ni baba yake. Maana yule baba naye ni mume wa mtu. Unanisikia lakini? Kwa hiyo ana wanaume wawili ambao ni wazinzi. Wa kwanza mume wake, wa pili baba yake. Sasa kama baba yake sio mzinzi, ni mwaminifu, sasa amemuona maisha aliyokulia, anajua, na amesikia pia mama yake anavyomweleza mume wake. Kwa hiyo atawaambia watu, jamani, ni kweli wanaume wako ambao si waaminifu, ila wapo pia waaminifu. Kwa nini anasema hivyo? Anamjua baba yake. Anamjuaje? Ameishi na yeye. Anamjuaje? Mama yake ni shahidi wa baba yake. Kama baba yake ni muhuni, basi huyu mume aliye naye alipoingia kwenye ndoa akakutana na mwanaume ambaye sio muhuni, ni mwanaume ambaye ni mwaminifu, anaheshimu ndoa yake, anamcha nani? Atawaambia watu kweli wako ambao sio waaminifu, akiwemo na baba. Mbona msemi? Kwani ni ninyi au nazungumzia wale wengine? Maana yake ni kwamba kama mume wake ni mwaminifu, atasema kwa kweli wako ambao sio waaminifu, akiwemo na nani? Na baba. Hajakutajia tu, na maana anajua vizuri. Hivi unafikiri watoto wajui kwamba wazazi wake ni waaminifu ama sio waaminifu? Hawatujui.
Wewe ukisikia wanaume nao wanasema wanawake hao, wanawake hao, mimi simwamini mwanamke hata siku moja. Mwanamke wa kwanza ambaye haaminiki mama yake na ni mke wake kama ameoa. Wa pili ambaye haaminiki mali mwanamke ni mama. Anachokueleza ni kwamba simwamini mama yangu, siamini na mke wangu, simwamini. Kwa lugha nyingine, mama yangu ni wahuni na mke wangu naye ni nani? Halafu baadaye wanakuja na kauli ya kijinga, nani kama mama? Huyu mtu anayesema nani kama mama akiwa kwenye kijiwe, usiwaamini wanawake, wanawake hawaaminiki. Lakini akitoka baadaye hapo, nani kama mama? Sio umewahi kusikia kitu kama hicho? Unajivuniaje huyu mama ambaye umeshasema wanawake hawaaminiki? Tukusikie basi ukisema wanawake wengine wote hawaaminiki, lakini mama yangu anafanya nini? Anaaminika. Na kama unasema anaaminika, basi tujue ya mambo mawili. Moja, unajua kwa sababu umeishi naye. Mbili, baba yako ni shahidi. Sasa wewe unajitapa tu na mama yako hapa, nani kama mama? Wakati mwenye mke ambaye wewe ni mama yako, yeye naye anasema nani kama mama, hasemi nani kama mke. Si unajua wewe huyu unayesema ni mama yako ni mke wake. Mnanisikiza? Lakini sitaki niwaambie tu kauli za kushindwa. Hizo ni kauli za hazina akili. Kwa nini wewe unajisifiaje mke wa mtu ambaye mwenye mke hamjisifii? Inaingia kichwani hiyo? Kwa vile tu ulinyonya maziwa yake. Maziwa yake. Hata mbuzi ananyonyesha. Sio tu wewe uliyenyonyesha, mbuzi naye amenyonyesha wa kutosha. Unawezaje kujisifia mama yako wakati baba yako hajisifii mama yako? Ujue hapa ni wabinafsi wawili hapa. Mtu na mama yake ni wabinafsi. Kwanza wewe uliwakuta walishaka kaa siku nyingi. Wewe umetokea juzi juzi wakakupakata na umewakuta baba na nani? Sasa wewe wa juzi juzi hapa una kiherehere na mama yako, unakitoa wapi? Huyo anayeishi na huyu mama wakiwa binti na kijana mvulana, maisha walioishi nao wakiwa wangapi? Wanalala kitanda hiki. Kama mmoja hawezi kujisifia mwenzake, wewe ambao unalala chumba cha pili, wewe ambaye ni mpangaji. Mimi sijawahi elewa. Mtu anajisifia wapangaji, anajisifia jirani. Si umuulize mwenye jirani. Huyo jirani anajisifia huyo ana mke. Muulize mke wake kama naye anajisifia. Hizo zote ni kauli za kutufanya tusielewe. Ndio maana anakieleza hiki hapa. Mungu anapotutaka anasema umemwona huko Ayubu, vitu vikiondoka yeye haondoki kwangu. Ukiondoa afya yeye moyo wake hauondoki. Yaani unaweza ukaondoa vyote kila kitu, bado Ayubu akabaki na mimi. Hicho ndicho Mungu anachosema, kagua vipaumbele vya imani. Usije ukafikiri una imani kumbe una magarasha tupu. Umebebea matango pori na unachangamkia mbele za Bwana kwenye ibada, unafanya kazi ya Bwana, kumbe hakuna chochote. Ila wewe unafikiri unamjua Mungu, kumbe hakuna. Uko kwenye msafara wa mamba, kumbe wewe ni kenge. Hata ungemlisha kenge gunia kila siku hawezi lingana na mamba. Wanafanana kutembea mpaka na mkia, mpaka na kichwa na namna, lakini umeweka hapo mamba na kenge, watasema huyu ni kenge na huyu ni nani? Usiwe na Ukristo kwenye msafara wa mamba wakati wewe sio mamba. Yaani inafikia mahali lazima uwe na uhakika, mimi ni Mkristo kweli ama nimo nimo. Ndio nasikia mimi sio kivile. Kisikia msema sio kivile. Ni Mkristo lakini sio kivile. Kwa hiyo sio asilimia zote yani, nimo ninaelewa elewa. Huwa naendaga siku za Pasaka kwenye makambi nahudhuria. Sio kivile, lakini kwa mbali. Kwa hiyo ndicho anachokieleza, kila kilichozaliwa na nani hushinda.
Na huko ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani. Halafu hiyo waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 9 anasema, amesemaje? Soma tena usikie. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 9.
Anasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi,
hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake,
uzao wake wakaa ndani yake,
wala hawezi kutenda dhambi, kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
hawezi. Kwa nini hatendi dhambi? Kwa sababu amezaliwa na Mungu, na hivyo amepewa uwezo. Kinachotuua sisi ni hivi, ni kule kuamini kwamba hatuwezi kushinda dhambi kwa uwezo wa Mungu. Hakuna kosa baya kama hilo, kwamba hatuwezi kuacha mila na desturi kwa uwezo wa Mungu. Hatuwezi kuacha maisha ya dhambi kwa uwezo wa Mungu. Lakini tunasema sisi ni Wakristo. Kila kilichozaliwa na Mungu hushinda nini? Shinda ulimwengu. Ndio akaeleza ya kwamba aliyezaliwa na Mungu hatendi nini? Kwa sababu amezaliwa na nani? Wala hawezi kutenda dhambi. Yaani hawezi, maana yake huo uwezo wa kutenda dhambi moyoni mwake, maishani mwake haumo. Na Yohana alituambia ni jeuri ya imani. Hiyo imani yetu. Na sasa viko vitu vikubwa viwili. Moja, neno. Katika kitabu kile cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17 unasema hivi, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani chanzo ni kunyonya maziwa ya mama. Na kusikia kunatokana na neno la mchungaji Semba. Sikiliza vizuri, neno ndio linazalisha imani. Sikiliza vizuri hapa, na hilo neno ndilo tunalosoma. Neno ndio linazalisha imani, na ndio linalotuzaa, ndio linatupatia kushinda ulimwengu, ndio linatufanya tusitende dhambi. Neno katika Petro ya kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 23, angalia neno linachokifanya. Kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Sasa angalia na kilichozaliwa na Mungu kinazaliwaje? Soma msomaji.
Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili,
Tumezaliwa mara ya ngapi? Ya pili.
si kwa mbegu iharibikayo,
Hatujazaliwa kwa mbegu inayoharibika sisi,
bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima,
isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima.
lenye uzima.
Tunazaliwa kwa neno la. Angalia sasa mfanano unaokwenda. Kila kilichozaliwa na Mungu hushinda nini? Halafu kila kilichozaliwa na Mungu hakitendi nani? Dhambi. Na wanazaliwaje? Kwa neno. Ukaguzi wa vipaumbele vya imani. Vinginevyo tutashangazwa. Siwajui ninyi kamwe mtokako. Tutafurahia msosi, lakini tutafurahia mambo ya miujiza na nini, na Yesu atasema msifurahie vitu hivyo, siwajui kabisa. Na Mungu atujalie kukagua hivyo vipaumbele vya kiroho na kujitoa kwa dhati kuwa na saumu aliyoichagua yeye. Mchana huu leo, kwa muda huu wote tuliosikiza neno la Bwana, ukipata hiyo saumu uwe na hakika haki yake itakutangulia na nuru yake itakufuata kukulinda. Uovu na uovu pekee. Chunguza kwa makini. Hiyo ndio imani yetu. Waliompokea aliwapa uwezo. Mke wako atafahamu wewe umebadilishwa. Hautafanya uovu kwa mke wako, maana uovu umefungiwa nje. Ni mke kadhalika, mume wako ataona, kwa sababu hutamtendea mambo yanayomuumiza maisha yake.
ambayo umekuwa nayo kwa sababu yamefungiwa nje. Majirani vivyo hivyo. Kinacholeta ugumu kwenye kazi ya utume ni kwamba majirani hao tumewaumiza, na wengine wana familia zetu tunao tumewaumiza. Halafu leo tunapeleka injili, tumeita mtu kutoka Mapinduzi anakuja kupeleka injili hapa Igoda, wakati hao wanaitwa Wakristo hao hao wameshachafua hali ya hewa. Ndio wasiotembeleana, ndio wasiosalimiana na majirani, ndio wanaonuniana. Halafu leo amekuja mtu toka Mapinduzi anahubiri injili na umejizatiti hapo, naimba na wewe nyimbo na kwaya iko pale. Wanafiki hawa ndio jibu utakalokutana nalo. Kuishi vipaumbele vya imani. Fanya ukaguzi huo, ishi maisha hayo na Kristo atatukuzwa. Je, ni shauku yako mchana huu kwamba Mungu nisaidie kukagua vipaumbele vya imani? Simama pamoja nami. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru mno kwa kutupenda. Umeleta neno lako ili tusije tukawa miongoni mwa watakaofungiwa nje. Umeonyesha uwezo wa neno katika kutupatia imani na ushinda ulimwengu. Umeonyesha nguvu ya sala inayofungua mioyo yetu kupokea wewe na kutupandisha sisi juu kule uliko, badala ya kukushusha wewe katika viwango vya kibinadamu. Unatupatia sala kutupeleka katika viwango vya kimbingu. Tujalie kuwa na maisha yanayofungia nje uovu, na neema yako ikabaki ndani yetu. Kwa mapumziko na mfululizo wa siku hizi 10, tujalie kuwa waliozaliwa na wewe, watoto wadogo, vijana, watu wazima na wazee. Tupatie furaha ya wokovu, wenye kufurahi kufanya mapenzi yako kwa neema yako. Ndivyo tunavyoomba, ukitutendea na mengine mengi yaliyohitaji ya moyo wa kila mmoja wetu, kwa uzima wa sasa na uzima wa milele, katika jina la Yesu Kristo, amina.